Leo tumebahatika kuwa na viongozi wa serikali wengi sana. Tulikuwa na katibu wa BASATA hapa Mwingereza, lakini tuko na mkuu wa wilaya ya Arusha, kiongozi mwenyewe ambaye ndo anatawala eneo hili hapa la Arusha, wilaya ya Arusha. Heshima yako mkuu.
Nashukuru sana, heshima yako pia ndugu yangu.
Asante sana. Kwanza karibu kwenye show.
Nashukuru sana, tumefarijika kufika kwenye show. Lakini jitambulishe, naitwa Kenan Laban kiongozi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Lakini ujio wa Wasafi kwetu imekuwa ni fursa kubwa sana katika jiji la Arusha, kwa sababu tunaamini na kwenda kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi na masuala mbalimbali ya kijamii. Tumeona leo tumekuwa na michezo, asubuhi tumeanza kwenye jogging, tumekimbia, makundi zaidi ya maelfu ya watu wameshiriki. Hii imeonyesha ni kwa namna gani Wasafi wanakubalika katika jiji letu la Arusha. Kwa sisi kwetu imekuwa ni fursa na tunawapongeza na niseme tunawapenda sana Wasafi Media Group, karibuni Arusha.
Kumekuwa na mitazamo hasi sana kuhusiana na jiji la Arusha, namna ambavyo watu wa huku walivyo. Watu wanaamini kwamba watu wa Arusha wako na fujo fujo sana, ni watu wa fujo na vitu kama hivyo, lakini tumeona kidogo utofauti kwenye show hii. Tumeona ulinzi uko vizuri. Nini siri ya masuala ya ulinzi na usalama kwenye wilaya hii ya Arusha?
Kwanza jiji la Arusha na wilaya yetu ya Arusha ni wilaya salama. Watu wana mitazamo tofauti, lakini pindi unapofika Arusha unaweza ukaona kwamba mambo yaliyokuwa yanaongeleka sio yale ambayo yako Arusha. Kwanza watu wa Arusha ni wakarimu na wastaarabu. Vurugu labda zilikuwepo zamani, lakini sasa hivi kila kitu kiko vizuri. Kwanza mkuu wetu wa mkoa na mimi mkuu wa wilaya tuna ushirikiano mkubwa sana ambao unaweka wananchi pamoja. Lakini ulinzi, vyombo vya ulinzi na usalama, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, tunashirikiana vizuri OCD na vyombo vingine vyote vya usalama na wananchi. Kwa hiyo ndio maana unakuta ulinzi upo wa kutosha kwa sababu ya mashirikiano, upendo, lakini tumekuwa na muda wa kuwaelimisha wananchi namna gani ya kubehave, namna ya kulinda mali zao wenyewe, namna ya kupendana na kudumisha upendo, umoja na mshikamano. Kwa katika jiji la Arusha hatutarajii vurugu ya aina yoyote, na show hii kama mnavyoona tangu mnaingia ulinzi ulikuwa ni wa kutosha, wasanii wote wako salama, kila kitu kimeenda katika mtiririko mzuri mpaka hapa, ulinzi upo wa kutosha. Kwa tuwaondoe hofu, swala la ulinzi hilo halina mashaka kabisa. Arusha ni salama na tuko vizuri mno na mtaondoka salama kabisa.
Asante sana. Nimedokezwa kidogo, nimeambiwa kwamba mheshimiwa uko vizuri kwenye masuala ya kuimba. Tupe ladha kidogo bana.
Kuimba sio sana, sema tunapenda mziki, burudani. Labda tu niseme kwamba mfano labda hip hop inazidi grow, ina maana haiwezi dead, na zidrop hizi flow sigiz kama Hemed. Music naipenda, mojanja kisupernova, street wa Shanita Clever, that's why I'm taking over. Lengo haina maana iwapo ijakamilika, usimseme aliyekwama iwapo nayo hujafika. Inatakiwa usome hata kama ni mtoto wa mjini, harakati kaje Rome, in fact nakupa mimi.
Asante sana mheshimiwa.
Haina noma.
Huyo ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha kama ambavyo umeona ametueleza uwezo wake wa kuimba.
Wasafi tumewasha na Tigo.